Naye Mungu akatutakabali, naye Mungu akaingilia kati, naye Mungu akatupitisha salama mahali ambapo tulikuwa tusipite salama. Bwana asifiwe sana. Kwa unaweza ukamruhusu Mungu kuingilia kati jambo kupitia maombi yako. Maombi yanampa Mungu access kuingilia kati, ndio anampa Mungu nafasi ya kuingilia kati, yanammilikisha Mungu jambo lako linakuwa la kwake. Ukisoma Yakobo 5:16 na 17, mstari wa 16 sehemu ya pili anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Afa anaeleza namna ambavyo Eliya alikuwa mwombaji na kupitia maombi yake Mungu akaingilia kati lile jambo ambalo alikuwa amelitamka au alikuwa amelitaja. Lakini pia kufuatilia maandiko unaona maombi ya Esther. Maombi ya Esther yalimruhusu Mungu kuingilia kati. Kulikuwa na jambo limeshatangazwa, kulikuwa na waraka umeshaandikwa, umetiwa na saini ya mfalme, na kipindi kile mfalme akiweka sahihi lile jambo huwa halibadilishwi, ile jambo huwa haligeuzwi. Mfalme ameshatia sahihi tarehe fulani, mwezi fulani, siku fulani, mwaka fulani, wana wa Israeli wote watauawa. Tayari mfalme ametia sahihi, na ile taarifa ikamwendea Mordekai. Mordekai akaenda kwa Esther. Esther akasema, ili jambo ni gumu, siliwezi, lakini tutamruhusu Mungu aingilie kati. Bwana asifiwe sana. Kwa Esther akafunga, akaitisha mfungo wa siku 3 kwake pamoja na wana wa Israeli wote. Baada ya siku 3 akamwendea mfalme kinyume cha utaratibu, na wote tunafahamu kilichotokea. Lile tangazo ambalo lilikuwa limeshatiwa muhuri, Mungu akaingilia kati, wana wa Israeli wakaokoka. Hata kama umesikia taarifa ya kwamba kuna tukio baya litatokea mbele, unaweza ukamwendea Mungu na Mungu akaingilia kati likageuzwa. Hata kama umefunuliwa, umeambiwa na nabii utakufa, na kweli kabisa inawezekana ni sauti imetoka kwa Mungu ya kwamba utakufa, unaweza kumwendea Mungu kwa njia ya maombi, ukamruhusu Mungu akaingilia kati na mauti ikaondolewa, kwa sababu maombi yanamruhusu Mungu kuingilia kati jambo. Kama alizuia, aliondoa mauti iliyokuwa imepangwa kwa Israeli wote kwa namna ambayo ilikuwa haiwezekani kuondolewa, anaweza akaondoa jambo lolote baya lililoko mbele ya maisha yetu tukimruhusu Mungu kuingilia kati. Amen. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume unamuona mtu anaitwa Petro, unamuona mtu anaitwa ni Herode yule, baada ya kuwa amemuua Yakobo na akaona ya kwamba imependeza, ameona ni jambo jema, akamkamata na Petro akamtia gerezani, akiwa amekusudia kumuua Petro. Alikuwa anasubiri tu jambo fulani lipite amuue Petro, akiwa amemaanisha. Kwa kama Yakobo aliuawa, Petro pia alikuwa kwenye njia ya mauti. Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Maana yake kanisa likaanza kumruhusu Mungu, Mungu ingilia kati. Na unagundua waliomba kwa juhudi, lakini hata wao hawakutarajia majibu ambayo yangeletwa na maombi yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo walichofanya tu waliamua kuomba, hata kama hawajui itatokeaje, wakaamua kumruhusu Mungu. Akamwambia Mungu ingilia kati, Mungu ingilia kati. Sisi hatujui itakuwaje. Yakobo ameshauawa, sisi hatujui itakuwaje, lakini tunachojua unaweza ukaingilia kati na kufanya jambo. Baada ya kumwomba Mungu, unaona Biblia inasema kanisa alipomwomba Mungu kwa juhudi, malaika akaenda gerezani akamtoa Petro gerezani. Petro akawa kama mtu anayeota. Baadaye akagundua kumbe si yote ni jambo linatokea kweli. Na baadaye unaona anafikishwa kwa wale waombaji. Waombaji nao hawaamini kama ndicho Mungu ametenda. Mungu akamtoa Petro kwenye mikono ya wauaji kupitia maombi. Maombi yanamruhusu Mungu kuingilia kati jambo. Maombi yanamruhusu Mungu kuingilia kati ishu iliyoshindikana ya ndoa. Maombi yanamruhusu Mungu kuingilia kati jambo lililoshindikana la kazi. Nimeona watu ambao hawana qualification za kupata kazi na Mungu akawapa kazi ambazo ziko juu ya qualification zao kupitia maombi. Nimeona watu ambao wamejaribu kila namna ya kibinadamu imeshindikana kupata nafasi au kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, Mungu akaingilia kati Na hayo mambo yakatokea. Maombi ndio njia ambayo Mungu ametupatia kumruhusu Mungu kuingilia kati jambo. Amen. Bwana asifiwe sana. Namba 6, na hii ni muhimu sana. Natamani kuna ufahamu natamani tuupate kwenye hili jambo, kwa sababu itageuza sana maisha yetu ya maombi, lakini tutageuza pia namna ambavyo Mungu anakutana na mahitaji yetu. Namba 6, maombi yanairuhusu mbingu kufanya kazi duniani. Maombi yanairuhusu mbingu kufanya kazi duniani. Maombi yanaruhusu mbingu kufanya kazi duniani. Unajua mbingu na uwezesho wake sio kwa ajili ya kutusubiri sisi kwenda mbinguni. Mbingu na uwezesho wake ni kwa ajili yetu hapa duniani kwanza kabla ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa moja kitu kinaruhusu mbingu kufanya kazi duniani. Naamini wote tunafahamu ya kwamba lengo la Mungu kumuumba mwanadamu duniani ilikuwa ni kumtengeneza mtawala mwingine duniani ambaye atatawala dunia kama vile Mungu anavyotawala mbingu. Mungu kumuumba mwanadamu duniani ni kumtengeneza mtawala duniani ambaye ataitawala dunia kama vile yeye Mungu anavyotawala mbingu. Kwa Mungu aliamua yeye awe mtawala mbinguni au kwenye ulimwengu wa roho, mwanadamu awe mtawala huku duniani au kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini namna ambavyo huyu mwanadamu ataitawala dunia iwe ni sawasawa na Mungu anavyotawala mbingu. Utawala wa mbingu uhamie duniani kwa kupitia mwanadamu anaishi duniani. Ndio kusudi kubwa la kumuumba mwanadamu duniani. Ndio Biblia inasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa lengo lipi? Wakatawale wapi? Duniani. Sisi tunafanana na mwanadamu. Mungu anasema tufanye mtu wa kutufananisha na sisi, lakini lengo lake yeye sio kutawala mbinguni, ni kutawala wapi? Duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu, lengo moja kubwa ni kutawala, lakini ni utawala ambao unafanana kwa namna ambavyo mbingu zinatawala, ndivyo hizo mbingu huyu mwanadamu asababishe hizi mbingu zitawale duniani, ili Mungu huyu mwanadamu asababishe ufalme unaotawala mbinguni, yeye auwezeshe au aufanye kutawala duniani. Sasa njia ambayo Mungu ametupatia baada ya anguko, sitaki kusema mambo mengi, anguko lilijaribu kuondoa hicho kitu, Yesu kaja akarudisha hicho kitu, na namna ambavyo ameweka ili ule utawala uendelee huku duniani ni kwa njia ya maombi. Maombi yanaruhusu mbingu kutawala duniani kupitia huyu mtu anaishi duniani. Kwa mwombaji ni mtawala kwa lugha nyingine.